Baada ya miaka 25 watu wategemee miaka 25 mbele. Maana yake nini? Miaka 25 ya kuona wanawake wengi zaidi wakichukua nafasi za uongozi. Miaka 25 ya kuona wanawake wengi wakimiliki uchumi mkubwa wa nchi na sio uchumi mdogo tu. Miaka 25 ya mbele ambao tukiona wanawake wengi zaidi wakiwa katika sehemu mbalimbali, lakini sheria nyingi zaidi ambazo zitakuwa zikiwalinda wanawake katika maeneo ambayo ya siasa, maeneo ya uchumi, hasa kwenye sheria hizi za kimila tunataka tuzione zimeondoka kama alivyosema hata rais mwenyewe haimuingia akilini. Kwa hiyo tunaamini miaka 25 inayokuja huko mbele tutakuwa tuna sheria bora ambazo zitasaidia vizazi vyetu, generation inayokuja, ili wanawake, watoto wetu, wasichana zetu, mabinti zetu waweze kupata fursa mbalimbali, kumiliki rasilimali, lakini pia kuongoza katika uchumi wa nchi.
Kwa miaka 25 magumu yapi ambayo mmeyapitia?
Magumu yaliyopo mengi bado. Kwanza mimi nitasema kama una bango langu unavyosoma hapo nyuma, kwanza kuna mfumo dume, fikra potofu. Yaani kuna ule mgando wa watu kuona kwamba wanawake sawa tumechoka, kila kitu wanawake, lakini bado yani mambo ndo kwanza mabichi. Kwa sababu tunazungumza hivi dunia hii au tuseme Tanzania, hata sensa tunasubiri matokeo yatakayokuja, lakini asilimia kubwa zaidi ya 51 ni wanawake. Sasa unapokuwa na data, takwimu kubwa hivyo ya wanawake alafu wakawa chini, kwa kuna sheria kandamizi, ina maana kwamba kama nchi haiwezi kuendelea, uchumi wa nchi hauwezi kukua. Kwa hiyo lazima tupate huo uwiano wa wanawake na wanaume wote washiriki katika kuijenga nchi, na kitakachoweza kufanyika hivyo ni kutokana na sheria. Nadhani wote mnafahamu tulikuwa tunatumia mifuko ya plastiki kwa mfano, lakini siku ilipotangazwa tu kwamba kuanzia leo mifuko hii isitumike, leo hii tumeshaisahau. Kuna vitu vingi vinavyokuwa katazo kwa sababu ya mazoea, vikiachwa basi tunaweza tukawa tuna maendeleo bora. Na tunaamini hivyo hivyo katika sheria zile ambazo za kibaguzi, sheria kandamizi, kwa mfano sheria ya mirathi, sheria ya ndoa, sheria ya uchaguzi, sheria ya vyama vya siasa. Na ndipo tumemwomba leo Mheshimiwa Rais, kwa sababu zikiangaliwa katika jicho lingine, zikatengenezwa katika usawa wa kijinsia, tutapata fursa nzuri kwa wanawake kushiriki, lakini mwisho tutapata pia maendeleo kama nchi kuingia huo uchumi wa kati na uchumi wa viwanda. Hii sheria ya mila kwa kweli niwaambie ndugu zangu ni mbaya. Na kama ambavyo mwenyekiti wetu amesema, mara nyingi sheria watu huoga naiangalia katika upande mmoja tu kwamba inamkandamiza mwanamke, lakini ukweli ni kwamba sheria ya kimila hasa ya mirathi ina kwanza imegawanya makundi, hasa kwenye urithi. Kuna kundi la kwanza, kundi la pili, au madaraja tunaita. Daraja la kwanza watoto wa kiume, daraja la pili watoto wa kiume wanaofuata, yule wa kwanza anakuwa daraja la kwanza, wanaofuata wanafuata katika daraja la pili, na daraja la mwisho ni la wanawake, bila kujali wao walikuwa wamezaliwa katika umri gani. Tatizo lake kubwa ni kwamba unapokuwa umezaa watoto, nadhani wote hapa sasa hivi tunachukua watoto wetu wote wa kike na wa kiume tunawasomesha. Unapokuja kuwa na mali ni kwa ajili ya watoto wote wa kike na wa kiume. Aidha kuzisimamia zile mali ni kwa ajili ya watoto wote wa kike na wa kiume. Unapokuwa na sheria ambayo inabagua, ina maana tayari unasababisha uchumi kushuka chini, lakini unaongeza vitendo vya ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo sheria ya kimila ya mirathi ni mbaya sana. Sheria ya ndoa bado ni mbaya, na watu wengi wanaangalia katika umri wa mtoto, lakini sio swala la umri tu. Sheria ya ndoa ukiangalia ina vipengele vingi sana ambavyo kwa kweli kwa miaka ya sasa hivi inabidi ibadilike. Sheria ya ndoa ya mwaka 71 ilitungwa mwaka 71. Nadhani wengine hata kuzaliwa tulikuwa hatujazaliwa. Leo hii zaidi ya miaka 50 ya hiyo sheria, unajiuliza vizazi hivi vya sasa hivi haviwezi kuona kwamba kuna tatizo? Ina maana wazazi wetu, bibi zetu, babu zetu wakati ule walikuwa wanaona kama wanaweza kujitengenezea sheria zinazowasaidia. Sisi hapa tumepatwa na mgando gani ambao tunashindwa kuziangalia hizi sheria? Changamoto tukiangalia maendeleo ambayo yapo ya teknolojia, maendeleo ya kidijitali na kutengeneza sheria ambazo kwa kweli zitaendana na wakati wa sasa. Kwa hiyo miaka hiyo 25 tunataka kwenda kidijitali, hata kisheria kidijitali, kuwa na sheria ambazo zinalinda pia wanawake katika kutumia mitandao.
Jiamini leo, chekecha mkwanja na ushinde hadi shilingi milioni 1 ndani ya siku 90 kwa kujibu maswali rahisi kupitia simu yako. Chekecha shilingi 100,000 kwa washindi watatu kila wiki na shilingi 10,000 kwa washindi watatu wenye points nyingi kila siku. Jiunge na huduma ya Chekecha Mkwanja kwa gharama ya shilingi 300 tu kwa siku. Kujiunga, tuma neno Chekecha kwenda namba 15914. Jibu maswali na ushinde. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Vodacom, pamoja tunaweza.